Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Kuna kiongozi mmoja alikuwa na wahubiri ndugu zetu Waislamu, ombeni na hili eneo la open space. Mkurugenzi alipokataa, ikawa mkurugenzi amekataa kutoa eneo. Ni kuchonganisha uongozi wa mkurugenzi na ndugu zetu Waislamu. Nzuri swala hili lilianza tangu enzi ya utawala wa Mwinyi. Mzee Mwinyi akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mkapa, Mzee Mkapa akakataa. Likaletwa chini ya utawala wa Mzee Kikwete, akajibu kwa maandishi mwaka 2011 akakataa. Sasa bado linarudishwa tu. Tukijenga element za kugawa open space, hata Azania Front wataomba open space iliyopo pale posta ya zamani. Kila mmoja ataanza kuomba open space. Hatutakuwa na open space katika majiji yetu. Kwa hiyo msimamo ni ule ule ambao uliwekwa na viongozi walionitangulia. Ila panapotokea shughuli, kwa mfano maulidi na kadhalika, ile open space inatumika bure, watu wanakaa pale wanaswali, lakini ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukodishia magari yanayopaki pale. Lakini tatizo lile limeletelezwa na mkuu wa mkoa, anazungumza hivi huku, anazungumza hivi huku, lengo ni kuonekana kwamba yeye ni mzuri sana. Kila mmoja anatoa ahadi. Tusitoe ahadi ambazo haziwezekani. Ni lazima tusimamie sheria. Ninalizungumza ile mkuu wa mkoa ili usiingie pale ukaingia kwenye matatizo, au DC ukaenda na wewe ukaingia hivyo hivyo, au mkurugenzi pima na wewe ukaenda hivyo hivyo. Na kwako mkurugenzi, kaa tu. Nataka ukienda kule ile stendi iliyopangwa kujengwa, sasa hiyo issue ya stendi ikaishe, kwa sababu palikuwa na mvutano, mara stendi inajengwa huku, mara inajengwa huku, mara wanang'ang'ania ikajengwe kwenye ofisi ya CCM. Ile stendi ni ya Watanzania wote, ni lazima ikajengwe karibu na ile diversion road. Tumejenga ile diversion road bypass kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Arusha. Sasa huwezi ukajenga tena stendi ukaenda ukapeleka katikati ya jiji la Arusha. It is impossible. Hata kama kile kiwanja ni cha CCM. Mimi ni mwana CCM. Lakini hatuwezi tukafanya mambo ambayo yako nje na utaratibu. Sasa mkayasimamie haya. Wamekaa wanabishana, wamecheleweshea wananchi wa Arusha kupata stendi nzuri kama ambazo zinajengwa kwenye miji mingine. Ndio maana nimesema viongozi hao wapumzike kwanza. Sasa kama wanakwenda kubishana wakabishanie huko huko uraiani, lakini ndani ya serikali ninayoiongoza hapana. Na hili liwe fundisho kwa viongozi nao wateua. Ni lazima mkajenge elementi za kuvumiliana. Kama ni kubishana na kugombana, kagombana mke wako na watoto wako, lakini ndani ya serikali hapana. Ni lazima tujifunze kuzingatia sheria na maadili na viapo vyetu tunavyoviapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu ninyi mlioteuliwa wapya mtakwenda kutimiza wajibu wenu, mkashirikiane na viongozi mtakao wakuta kule, madasi, madisi wenzenu, makatibu maofisa tarafa, watendaji wa kata, wa mitaa, ili tusukume maendeleo eneo letu. Arusha tumepeleka miradi mingi mno na wana Arusha wanafahamu, mkaisimamie hiyo. Ndugu zangu, mimi nilifikiri nichomeke hili kwa sababu kwenye siasa yanazungumzwa mengi, lakini niendelee kutoa wito kwa viongozi ninaowateua wajifunze pia kuridhika na nafasi walizonazo. Nitamshangaa sana IGP kama atakaa tu baba, kama ataondoka hapa aende akagombee Bunda, kwa sababu yeye anatoka Bunda.
Akawa anaomba ubunge akitegemea nitamteua kuwa waziri. Kwa sababu ningemtaka kuwa waziri, si ningemteua tu kwenye nafasi za wabunge alafu nikamteua waziri. Lakini nilimteua yeye akawe IGP wa Tanzania nzima. Sasa akiondoka hapa anaenda Bunda, anasema anaenda kugombea, na saa nyingine akaseme kwamba nitamteua kuwa waziri. Kwanza hana uhakika kama atashinda kwenye kura za maoni, na inawezekana naweza akashinda bado nikamfuta, na itatokana na siku hiyo nimeamkaje. Kwa sababu CCM tumeshawahi kuteua mtu ambaye wala hakuwa wa kwanza, nafikiri ni Ndumbaro, naibu waziri wa foreign. Alikuwa sio kama watatu, wanne. Alikuwa wanne kwa washindi kwenye kura za maoni. Wa kwanza tukamtia cross, wa pili tukamtia cross, wa tatu tukamtia cross, tukamchagua yeye wa nne. Sasa watu hawaelewi historia. Nitamshangaa CDF ajiandae hapa aende akagombee Busega kwa Chegeni akawe mbunge akitegemea nitamteua kuwa waziri wa ulinzi. Ndio maana nasema saa nyingine ni kulizika, hamwezi ukawa na kila kitu, lakini demokrasia iko huru. Kama una uhakika kabisa kwamba ukienda kule utashinda tu, basi nenda. Nenda tena, nenda kwa spidi kubwa. Lakini mimi nafikiri saa nyingine ni kulizika. Kila mahali unaweza ukafanya maajabu katika position yako. Otherwise huwezi ukawa na kila kitu. Inawezekana huwezi ukawa na kila kitu. Ninafahamu wewe Pima ulikuwa kwenye mawazowazo ya kwenda kumtoa Msukuma kule. Sina uhakika. Lakini nikasema ngoja nikuteue huku ili kusudi ukitaka kwenda nenda. Bahati nzuri nafahamu fahamu wengi lakini ninachotaka kusema siwazuii kwenda kugombea, ni demokrasi. Lakini niwaombe pia mfikirie zaidi kwamba kama una jukumu lako kubwa ambalo unalifanya vizuri na watu wamekuamini, basi litumikie kwanza hilo hata mpaka ulimalize. Inasaidia kwa sababu lengo kubwa sisi ni kujenga Tanzania, na kila mmoja anaweza akaweza mahali popote. Nitakushangaa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, uwe na wewe una mpango wa kwenda Monduli kugombea ubunge. Lakini ndiyo demokrasia. Ndiyo demokrasia kwamba lakini najua tuna viongozi wengi wazuri, wachapakazi, wanajitahidi katika maeneo yao. Niwaombe na ninyi mkaige mfano huo, mkachape kazi kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania. Na hicho ndicho tulichoahidi. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, nilikuwa nachomekea tu kidogo kidogo, lakini ninawapongeza sana kwa kuchaguliwa kwenu. Nendeni mkachape kazi, mkashirikiane na Watanzania wote, mkatatue kero zao, ili kero zile zinazowakabili wananchi katika maeneo yenu mkazimalize. Na hili ndio tunalolihitaji. Mkamtangulize pia Mungu katika kazi zenu, nina uhakika mtaweza katika kufanya hayo. Basi Mungu awabariki sana, ninawashukuru sana, asanteni sana.